Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Wa halmashauri kuu ya mtaa wa Mlimwa, sogeeni hapo ofisini muweze kumpokea mgeni rasmi. Naona msafara ndio huo unaelekea ofisi ya Chama cha Mapinduzi mtaa wa Mlimwa Kusini.
Basi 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 basi. Wesheni basi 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 basi.
Mambo Mbaya.
Ah, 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 ah.
Asante sana, asante sana.
Gombo Babala CCM.
CCM oye! Ipagala oye! Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na meza kuu, ndugu zangu wanaipagala, majina yangu niliyesimama mbele yenu ninaitwa Gombo Kamuli Doto, ni mteule wa Chama cha Mapinduzi kuomba nafasi ya udiwani wa kata yetu. Ni nafasi yangu ya pili ya miaka 5 mingine ninayoiomba. Wanasema ukiona mtu anazungumza sana yeye ujue hajafanya kitu. Niliyoyafanya miaka 5 mmeyaona, sina haja ya kuyazungumza sana, yanajieleza. CCM oye! Wako watu wanabeza na kusema kwamba bila serikali wala Gombo hana kitu, na mimi nasema ingekuwa sio mimi hivi visingekuwepo. CCM oye! Tembeleeni sehemu nyingine, tembeleeni kata zingine, muone hata kama kuna lami ya urefu wa lula. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niwaambie wanaipagala, miaka 5 inayofuata nitafanya nini? Maana yake kwa miaka 5 iliyopita mumeyasikia niliyokwisha fanya. Meziona barabara, shule za mfano, soko hili limejengwa, makorongo ya mvua, mafuriko hakuna, swaswa lami, shule ya mfano, Ipagala B tumelipa fidia akina Gaspar na mengine lukuki. Sasa miaka 5 ijayo, ndugu zangu wanaipagala, na waahidi yafuatayo. La kwanza, nitaendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao. CCM oye! Kulifanya hilo, tutajenga kituo cha polisi ndani ya kata ya Ipagala na tutashirikiana na wananchi na polisi jamii katika kuimarisha jambo hili. Niwaahidi, mtalala mlivyolala salama miaka 5 iliyopita, mtaendelea kulala na kuishi salama ndani ya kata yetu. CCM oye! Ndugu zangu, nitaendelea kuboresha mabarabara. Hapa tulipo Mlimwa wananidai barabara kubwa mbili tu. Ni barabara ya katikati inayopita kwa kina Kabuye hapa katikati na kwa kina Mzee Kiruda, na kufungua hizi barabara ndogo ndogo. Wana Mlimwa wanawahakikishia, nipeni kura, barabara nitaijenga. CCM oye!
CCM.
Lakini mna barabara nyingine hii kunayotokezea 84. Hii barabara tutaijenga kiwango cha lami mapema kwa sababu inapunguza msongamano wa barabara kuu ya Royal Village. Inatakiwa ijengwe hii ili watu wanaokuja huku wasihangaike kupita pale juu ambapo sasa hivi pana msongamano mkubwa sana nyakati za jioni. Inasababisha na ajali na pengine inaleta usumbufu sana kwa wananchi. Tutaijenga lami barabara hii ili ipunguze changamoto za barabara kubwa. CCM oye!
Mlimwa yanapita maji mengi sana. Yako maji yanayopita kwa kina mzee Mganga hapa, lakini yako na mengine ambayo yanapita hapa nyuma tulipo kwenye hili karavati linalopita pembeni ya msikiti. Maji haya yanakusanyika yanakuwa mengi sana pale katikati, mpaka kwa kina mama Kurwa pale wanashindwa hata kupita. Na waahidi mapema tukimaliza uchaguzi, tukijenga barabara ya katikati tutaijengea mtaro mkubwa wa maji utakayokusanya haya maji na yasianze kuleta bugudha na mafuriko katika maeneo ya mtaa wa Mlimwa. CCM oye!
Gombo babala.
Hili soko tulishamaliza, ni utekelezaji. Kunahitajika kujengwa pala katikati ya kina mama muweke vichanja. Hilo watoto wa mjini wanaita imeisha hiyo.
Gombo babala.
CCM oye! Jiandaeni akina mama wauza matunda, wauza mboga mboga, nyanya, paa litajengwa na jiji, mtaweka vibanda vyenu na mtafanya biashara kwa uhuru. CCM oye! Ndugu zangu, vijana wenzangu, wako vijana ambao hawana ajira, lakini wako ambao wanapenda michezo. Tumeusafisha uwanja wa mpira ulioko kwenye mtaa wetu karibu na pale kwa profesa. Bahati nzuri mwenyekiti wa mtaa na serikali yake wameweka magoli. Sasa hivi mvua imenyesha, kupatikana mtaro katikati. Tutaleta mashine, tasafishe, tasawazisha, muendelee kucheza mpira. Jamani, mpira ni ajira. CCM oye! Lakini baada ya maendeleo haya tumefungua fursa za ajira. Kawoshi mnaziona mtaa wa Mlimwa karibu kila sehemu na kawoshi sasa hivi, na vijana wetu wameajiriwa pale na wengine wamejiajiri. Vijana wa Mlimwa, jiungeni kwenye vikundi vya watu vijana wasiopungua watano watano, tuje tuhakikishe tunawakopesha fedha za serikali, muanzishe kawoshi yenu eneo la Mlimwa. CCM oye! Huduma za jamii, tuna eneo lio tuliko hapa mbele ya dampo kwa pembeni pale kwa mzee Magonela. Lile eneo tumeshaomba jiji tuweze kutengewa kwa ajili ya kupata huduma za jamii. Tujenge kazahanati pale, tuweke ofisi zetu za mtaa, tuache kupanga panga, tufanye na shughuli zingine na upatikanaji wa vibanda vichache kwa ajili ya vijana. Ndugu zangu wanamlimwa, niwaambie hiyo nayo ilishaisha. Jiji ilishatoa idhini, imeshakubali, kilichopo ni utekelezaji. Nichagueni mimi, mchagueni Mavunde, mchagueni Magufuli, jambo hilo limekamilika. CCM oye!
Tetema, Magufuli jembe yao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema moja. Nalaumiwa sana Gombo kwa masuala ya makazi. Watu wanafikia hatua sasa linatoka kwenda kwenye uhalisia linaenda kwenye mtu mmoja mmoja.